So Yesu amekuwa na mimi. So mi ilifika point sasa when now vile nipata mtoi nini nini, mi nimekuwa alone. One thing, he made sure I'm alone. That time I had possessions, nilikuwanga na vitu. All of a sudden, everything. Something that will shift my mind from not focusing on what Christ on. Alihakikisha kila kitu ame make environment where I'm just alone with him. Nisikize clearly from what he is saying. Ni nini yeye ananiambia. Na sitawadanganya. Journey haijakuwa fiti, nimekuwa nikianguka by the way. Kuna mahali kwingine najipata nimerudia the same thing. Ananiambia acha kufanya hivyo. Don't. Kuna zingine hadi the Holy Spirit anakuambia. Unasikia tu clear, no. You're like, wa? Kumbe unaongeanga hivyo. Uko like, So this is a no. Don't do it. Don't even involve yourself. It's a no. Vitu zingine, si nimewambia up to present date, ninaangukanga and then namuuliza, how comes tena nimefall kwa hii kitu? Ananikumbusha, kuna kitu huja confess bado, uko nayo. So mi namshow gani? Inaonekana sikumbuki. Sincerely sikumbuki. Ananishow. Mi nitalala, maybe hata nitaonyeshwa through a vision. Niko very much awake na nitaonyeshwa. He, namwambia manze, hiyo hata sikumbuki nilifanya. Ananiambia sasa saa hii umeiona. Sasa imeignite kitu, then inaanza kukumbuka yeye. Nikafanya hivi hivi hivi, nikafanya mtoto wenyewe hivi hivi hivi, mi nikakuja nikalia, yeye sijui ni nini alifanya. Ananionyesha hata impact ya ule mwingine vile ilikuwa, maisha yake haijakuwa fiti nini nini. Sasa ananiambia, we forgive yourself, forgive the person that you involved, and now pray. Pray for that person to find healing. So mi najipata tu nimeombea huyo msee, naambia imagine Yesu tu vile ulipop kwa maisha yangu tu hivyo ukaniokoa. Manze okoa huyo mtu huyu. Juu mi nilipatake na nikamvunja kwa maisha yake. Kuna sehemu fulani maybe nilivunja, muheal, umuonyeshe, na pia along deliver tu message umshow, anisamee juu hata mimi nimekiri kwamba nilimfanyia hivyo, juu sijui kama tutaikutana. No. So up to date, there are things he always reveals to me that I have fallen short, yenye nimefanya. Mi wacha niwaambie, hata mahali imefika naambiwa wangu, mami umefanya hivi. Kiukweli nimefanya. Mi hata sikatangi, nawambianga yeye nimefanya. Because at that time I thought that was the right thing to do. Then ananishow, so hivi, sio hivi, hufai kufanya hivi. Next time, don't repeat it again. That is how my corrections have been even with my father, my mother. They see me do these things. Wanakuja wananiambia vile umefanya si fiti. Najipata nimekubali. Zamani sikuwa hivyo. Manze ningekataa hata niingililie mtoto wa wenyewe, hata niingilie sister yangu, brother yangu. Niseme ni yeye amefanya, lakini najua vizuri sana si wao, ni mimi. Because there is blame game. Lakini siku hizi hata naweza patwa na msee na aniambie manze, chenye ulifanya si fiti. Hata vile wananiongelesha very calmly. I'm like, okay, me I thought. So mi nawaambia, nilifanya, and then I give them the reason behind why I did that. Because that's my truth. That's exactly what I did. So me reaching to a point where even I accept that hizi vitu nimefanya hata kwa macho za wengine wakiona ni vibaya, na I accept tu ni Yesu amenisaidia kuona juu mimi na powers zangu singefanya. So mimi nitawashow. We kama kuna traumas uli go through ukiwa mtoi, traumas uli go through ukiwa teenager, traumas uli go through ukiwa bado ni mtu mzima but unaona tu vitu zinakufuata na uelewi. Solution yako ni Yesu. Mimi kwangu ilikuja through a teacher. Alifundisha tu hiyo tu no condemnation. Hiyo tu ndio niliwaambia, hiyo ndio nilishika. From there niliendanga Bible study 3 weeks. Then I was able, the spirit was so active, it would talk to me. Sasa naisikia vizuri. Inaniambia manze, hao wanadeal na mambo. Na because I don't want them to corrupt, sitaki wakufanye fall to what you were before sin. Because wangenifanya ni commit sin. Biblia yenyewe inasema, hata Yesu mwenyewe anasema, ukifanya hawa watoto wangu, because I was born again. Now I'm a child, I'm a baby. So I've gone to him innocently vile tu niko, vile mtoto anakujanga innocently to you, hivyo ndio niko kwa Yesu wangu. So I'm vulnerable to my Jesus. I tell him everything. Namwambia huyu amenichapa, huyu amefanya, huyu amefanya. So if any of you wenye tuko hapa tunajua Mungu, ukanifanya nianguke, ni fall into that sin which ameniokoa. Anasema heri uwawe, heri iwekwe sijui ni grinder, ugrindiwe, upelekwe deep down to that sea. Si yeye mwenyewe ndo alisema. So kwa sababu yeye alinotice there are some things I am not, hawa watu vile wanafanya, their youth, they are going through their own things, and because he doesn't want them to corrupt me, akaniambia acha. Nikaacha na brother yangu tukaacha kwenda. Akaniambia sasa jisomee Biblia wewe mwenyewe. Mimi niko na wewe, nitakufunza, nitatembea na wewe na hizi vitu zote. Hizi vitu zote amenionyesha by the way. Hiyo ni time yenye nilikuwa 21 nikitembea. That's how I started. Kusoma Biblia nimesoma. Nikadunda tena. Si niwaambia nilikuwa natumia my own way. Ikafika mahali sasa ukiwa kwa Yesu bado hizi vitu hazijaisha, because ana deal nazo one by one, one by one. He's patient with you dealing with them one by one, because akideal nazo anakuelevate, akideal na kitu kingine anakuelevate. So he's teaching you these things. Itafika mahali akikufunza hizi vitu na una overcome through the power of the Holy Spirit. Ukifika hapo sa anaanza kukuonyesha now, tell people, share with people. It reaches a point where he now tells you share your journey with people, because by sharing your story una heal wengine out there. Anataka pia, juu saa hii sitawadanganya, rate at which watu wanaenda kanisani iko chini. So mi ninajua hata kwa hiyo vile tu anadeal na kutusaidia sisi wenye tunashare stories, wengine tunakuja huku tunawaambia chenye tume go through. Kuna watu hii kitu ina stimulate tu kitu within them na wao wanasikia Yesu. Yesu naye anaonyesha upendo, anaonyesha hizi vitu. The same way tu amenionyesha mimi, anakuonyesha wewe. Ndio atakuja pia atazalisha kanisa yake. So the only thing tunafaa kufanya, first of all, weka una go through hizi vitu, confess. Confess kwa Yesu. Yesu atadeal na hizi vitu, atatembea na wewe. Saimi anatembea na mimi, kuna vitu zingine mpaka wa leo ananionyesha, naziconfess. Naziconfess vile ziko na admit the truth is I did, nimerong watoto wa wenyewe na accept. Na anaendelea tu kunifunza yeye mwenyewe. That's why I tell you guys, read your Bible and pray every day. We jifanyie hizi vitu, we jisomee, we muite, we have a conversation, have a real friendship with Jesus. Because yeye tu ndo anakuelewa manzi. Hakuna mtu anakuelewa. Hakuna. Ati mama yako anaweza akuelewi, yeye ako na mambo zake anadeal nazo. Saa ingine mi ninajua sasa, sometimes you tell even your mother story. All of a sudden asha doze off. Mi si mara moja mara mbili nimeambia mamangu story na amelala. Mi ni yeye asikizi, amesikiza tu kidogo. All of a sudden yeye alishift akaenda kwa mambo zake na akalala. Can I blame her? No. She's also undergoing her own things personally. So the only person who can listen to you na hata ichoka kukusikiza ni Yesu. So enda kwake. Make peace na yeye, confess, kiri yeye ni Yesu na Mwokozi wa maisha yako. Juu alikufa, akafufuka, ndio wewe ukuwe righteous, like wewe upate righteousness yake akichukua sin yako. Yeye anakupea yoke yake, juu yoke yake ni rahisi.
Anachukua hii yako yenye ni ngumu, ni heavy, anaifanya inakuwa light. Ni yeye tu. Na hii itatake, it will be a journey because now you are a baby now. Vile tu umelelewa physically, umekuwa mtu mzima. Sasa in the spirit, you are a baby. Anatembea na wewe alafu anaanza kureveal vitu zenye yeye na Baba wanakurevealia wewe tu. And you are like, what? And all these things is for his glory. Hizi vitu zote zinakuwa za glory ya Mungu. So wherever you are, confess. Ongea na Yesu. Wacha Yesu akuwe rafiki yako. Mwambie ni nini umego through. Hizi vitu, patience, utakuwa sharpened. Utadevelop kitu inaitwa patience. Atakuonyesha identity yako ni gani. Atakupatia skill yenye hakuna mse mwingine ako nayo. Ni skill yako yenye inakuidentify wewe kama yeye. Like wewe ni wewe. Hii skill ni yake. Like ni skill yako yenye inafaa kutumikia Mungu. Anakuonyesha hizi ni vitu zenye sasa yeye ana reveal kwako na anakuonyesha jinsi ya kuzitumia. But kitu tu anadai ni wewe confess. We confess manze, confess. Na kitu ingine mimi nitawashow, read your Bible, pray every day. And as you are praying, may we pray for our churches too. Tuombe hawa wasee wenye Mungu amewatask na hizi maneno, like hizi wenye amewapea majukumu ya kukuwa walimu, bishop, pastors, because amongst the false ones kuna wale wenye Mungu aliordain. Hata hawa wabaya walianza na Mungu. Tuwaombee tu. Let us pray for our churches, because right now we need to pray for our church. We need to pray for this church. We really need to pray for ourselves, our families where we come from. We pray for each and every one of us. Wenye wako kwa unions, in marriages, we pray for them, manzi. Hey, because there's so much, yani, hey, watu huku wako damaged. Na devil anaendelea tu kudamage mafamilia za watu huku. But uzuri ni, kikuja kwa Yesu, anarestore kila kitu. Kila kitu. So, read your Bible, pray every day, have a relationship with Christ, a sincere one. And then pray. Pray for yourself. Pray for your farmer, I mean father, si farmer, father, mother, your family, your children. Let Christ know everything about everything that you want to do. Wacha ajuange kila kitu. Juu yeye ndio atakupea solution. So I'll see you when you see me, and hopefully, I pray that hizi stima zitarudi manzi. So I'll see you when you see me, and share this video with so many people so that you can reach the souls that need to know about Jesus, the real Jesus, what he does. They read their own Bible, they pray for themselves. So I'll see you when you see me.